Mshukiwa mkuu utapeli katika usajili wa makurutu katika idara ya jeshi amekamatwa pamoja na mwenzake ambaye alitumwa kupokea hongo.
Hayo yanatokana na operesheni iliyofanywa baada ya jamaa mmoja kudai kulaghaiwa takriban shilingi 600,000 na kupokea barua bandia kwenye usajili wa makurutu huko Eldoret.
Mwanahabari wetu Steve Juma na taarifa hiyo.
Saa 6 mchana katika hoteli ya 680 hapa jijini Nairobi, kulikuwa na mpango wa kupokelewa kwa hongo kwa jamaa aliyedai kuwa afisa mkuu katika kambi ya jeshi iliyoko Kahawa.
Alafu amekupea plastic hiyo ina melt tu.
Mshukiwa huyo ambaye tayari alikamatwa alidai kutumwa na jamaa aliyemtambua kama Karani Amos Gishuge, ambaye anadai alikuwa afisa wa jeshi kabla ya kuacha kazi mwaka 2010. Wakati huo huo, mshukiwa alikuwa tayari anasubiri shilingi 600,000 kutoka kwa jamaa aliyemtapeli na kumpa barua bandia ya kujiunga kwa kikosi.
Kwa nini?
Bila kujua mtego uliomkabili, alizidi kumpigia mwenzake akitaka pesa hizo kwa haraka.
Nimesema yes sir. Hello sir. Nimesema hello sir. Haya, tupatane wapi? Eh. Eh. Sasa unajua mimi sijui hii maneno sasa. Aha.
Mshukiwa wa kwanza aliyekamatwa alituelekeza hadi Zimmerman kwa mshukiwa mkuu aliyemtuma.
Where are you based? Can you tell us where are you based?
I'm a civilian. I'm not based anywhere.
A civilian, a civilian officer or wewe ni raia?
Where? Mimi ni raia.
Kwa muda wa saa 3 mshukiwa huyo alikataa kuwapeleka maafisa wa EACC nyumbani kwake, huku akiwazungusha maafisa hao kwa muda kabla ya kusalimu amri.
Twende huku.
Maafisa wa EACC walipata stakabadhi kadhaa alizotumia kulaghai watu. Kulingana na mlalamishi, jamaa huyo baada ya vijana kukita kambi katika lango la jeshi Eldoret, alimtuma mtu mwingine na kuchukua barua zao akidai kwamba ni sharti wakamilishe malipo. Inadaiwa kwamba mshukiwa amewatapeli watu kadhaa, kati yao ni vijana 132 waliokamatwa baada ya kupatikana na barua gushi Eldoret. Washukiwa hao kwa sasa wanazuiwa katika afisi za EACC, uchunguzi ukiendelea.
Ulifutwa kazi ama ulitolewa? Be straight, tell us kama ulikuwa dismissed.
Uliretire?
Dismissed.
Which year?
Uchunguzi ukiendelea kuandama washukiwa ambao wamedaiwa kuwatapeli wa Kenya. Maafisa wa upelelezi wanasema kwamba huenda maafisa wakuu katika idara ya jeshi nao kuchukuliwa hatua. Steve Juma, NTV, katika maeneo ya Marurui hapa mjini Nairobi.